Okay, na ndugu mtazamaji, karibu sana tena katika video nyingine kama nilivyokuahidi, ambapo katika siku ya leo tunaenda kuelezea African Mango Tea. Lakini mimi kwa majina niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Natumai huna afya njema kabisa. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuelezea African Mango Tea kama nilivyokwisha kusema. African Mango Tea hii ni chai special ambayo inatokana na nyama za embe ambazo ni za Kiafrika. Unaona, ambazo zinaonekana mara moja tu kwa mwaka au mara mbili niseme. Lakini hii chai pia ina mchanganyiko wa pectin kutoka kwenye apple ambao ni asilia kabisa, lakini na vitu vingine ambavyo ni adimu kabisa, ndugu mtazamaji. Kwa hivyo endapo utapata African Mango Tea, basi utakuwa umepata kitu kizuri sana. Faida yake namba moja ni kwamba inarahisisha upatikanaji wa choo kwa mtu ambaye ana shida ya constipation au anakaa siku zaidi ya mbili hajapata choo kikubwa vizuri. Endapo atatumia African Mango Tea au chai ya embe ya Kiafrika, basi atapata matokeo mazuri sana. Lakini kwa mantiki hiyo, ina maana kwamba unapopata choo tunaondoa sumu nyingi sana katika miili yetu. Hivyo ataondoa mafuta, atapunguza kitambi kwa namna moja ama nyingine. Lakini African Mango Tea inayo faida sana kwenye moyo. Inaenda kusaidia moyo kuweza kusukuma damu vizuri, lakini pia inaenda kusafisha mishipa ya artery ambayo inapeleka damu kwenye moyo, kwa maana kwamba inaenda kuondoa zile tunaita cholesterol plugs ambazo zimekwama katika kuta ya mishipa ya artery, ambayo kiukweli na kazi kubwa sana. Kwa hivyo inaenda kusaidia hilo, lakini pia inaenda kupunguza uzito kiujumla, kwa maana kwamba endapo utaunguza mafuta machafu katika mwili wako, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweka uzito ule ambao utahitaji, endapo utazingatia pia mfumo wa ulaji vizuri kabisa, ambayo pia sitaacha kukuelekeza. Lakini kingine pia, African Mango Tea inayo calcium. Hii calcium pia ni nzuri sana katika kuimarisha mifupa na misuli, na African Mango Tea ina fibers, ambao fiber hizo zinaenda kukusaidia wewe ambaye vyakula vyako vingi upati kambalishe. Mfano mtu anakula chapati, maandazi, vitumbua au nyama ambao kiukweli haina kambalishe, inayo kwa asilimia ndogo 1 hadi 2 tu. Kwa hivyo hii ukichanganya kwenye vyakula vyako au kwenye maji yako ya moto ukaweka, basi itakusaidia kudumisha ule utamaduni wa kula kambalishe katika maisha yako, na itakusaidia zaidi kiafya. Na kingine ni kwamba kama tunavyojua, ukipata choo vizuri hata ngozi pia inaweza ikang'aa vizuri. Kwa hivyo itakusaidia kuweka ngozi kuwa vizuri sana, ndugu mtazamaji. Kwa hivyo tumia African Mango Tea kutoka Erastobe Food Product. Ndugu mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe pamoja na kushare na kucomment, na kama kuna shida yoyote basi usikose kupiga simu kwa namba hizo ambazo zinapita hapo chini kama unavyoona hapo. Basi utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu bado tuko pamoja. Nitaenda kuelezea product nyingine tena ambayo inajulikana kama almond. Almond, ile almond original, sio zile ambazo tunaziona. Hii inatoka mbali sana, au tunaita tundalozi. Tunaenda kuelezea faida zake katika jamii za karanga, yenyewe ndio kiongozi wao. Kwa hivyo usikose. Namba moja ni kwamba ni brain activate. Yaani tunaposema brain activate, inasaidia sana brain, ubongo, neurotransmitters kuweza kukaa vizuri, kupeleka mawasiliano. Usikose ndugu mtazamaji.